Twende mbele kwani ndiye amini.
Niwaombe washiriki tusimame wakati viongozi wanaingia kwenye jukwaa.
Twendeni askari watu wa Mungu.
Naomba washiriki tusimame, ishara ya kuonyesha kwamba
Yesu yuko mbele, chuma ndwale juu.
Kikosi namba 1 kikifuatia cha Master Guide waliohitimu. Tafadhali hakikisha unaenda katika usajili. Master Guide waliohitimu wakifuatiwa na kikosi cha wahitimu, na nyuma yao kikifuatia kikosi cha Master Guide mafunzoni. Kikosi cha wahitimu wanaotegemea kuvishwa pini leo wakiendelea kuonyesha yale waliojifunza ikiwa pamoja na gwaride.
Washiriki tunaomba msimame tuimbe wimbo wa chama. YEA start.
Tunapoenda kuomba, wanaume tuvue hizo baret na kuziweka mahali panapohusika. Tuinamishe nyuso zetu tumwombe Mungu. Baba yetu mtakatifu na Mungu wa mbinguni, tunalishukuru sana na kulitukuza jina lako tena katika alasiri hii tunapokwenda kwa zoezi la muhimu sana mchana huu wa leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaliinua jina lako na kukushukuru sana. Tunaziweka taratibu zote hizi mbele za mkono wako na uso wako, ukaziongoze kama itakavyokupendeza Bwana. Na tukio hili likabaki kuwa alama kubwa kwa kanisa kwa ajili ya kuunga mkono utume wa kanisa lako kwa ajili ya siku hizi za mwisho. Wale ambao wanahusika na tukio hili leo, wale vijana watakapopata ile pini kama hatua nyingine katika ngazi ya uongozi, ukawajaze Roho Mtakatifu na kuwafanya kuwa waaminifu na kuwaongoa, na kanisa lote likabarikiwe kwa huduma zao. Tunaomba kwa ajili ya wachungaji na wakurugenzi wetu, hasa Pastor Manema ambaye atahusika sana na zoezi hili, ukambariki sana katika zoezi hili, baraka zako zikaambatane na kanisa lako lote mchana huu. Tunaweka yote haya kwako katika jina la Yesu Kristo, amen.
Pande gusa wale wanaenda kuvusha skafu lia duka mwendo haraka mbele tembea pinda kulia, pinda kulia, pande hima lia duka go pande go stop kulia.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mbele yetu tunaye Mchungaji Steven Manema, mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana, chaplainsia na muziki katika Jimbo Kuu la Tanzania. Ndugu mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana katika Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, walioko mbele yako ni vijana 6 ambao wamekamilisha matakwa yote yanayotakiwa na sasa wako tayari kwa ajili ya kuvishwa pini ya kiongozi mkuu. Kwa namna ya pekee ninaomba niwalete mbele yako. Karibu.
Master Guide wanaotaka kuhitimu pamoja na hao wasindikizaji wenu, mguu upande, mwili legeza. Usije ukawaacha mguu sawa wakaanguka, ndugu yangu. Sawa. Wapendwa kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Safari ijayo tutahitimisha wako hapa. Wangapi wanatamani kuhitimu safari ijayo? Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Wapendwa, nipende kusema maneno machache kabla ya kuingia katika zoezi kamili. Zoezi halitachukua muda mrefu, lakini nipende kusema mambo yafuatayo. Kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa ambalo liko makini sana katika kuwekeza elimu muhimu kwa vijana kwa ajili ya maendelezo ya mafundisho bora ya kanisa hili ulimwenguni kote. Elimu hii inawekwa au inapandwa katika akili za vijana tangu wakiwa wadogo, na elimu hii ikipandwa kwenye akili zao, tuna imani haitatoka mawazoni mwao au akilini mwao mpaka watakapozeeka. Hatufanyi haya kwa sababu ya jambo lolote, ni kwa sababu ya maongozi ya Mungu na mpango wa Mungu wa kurithisha elimu ya wokovu kwa watu wake. Alianza kuwatumia vijana na watoto katika historia ya Biblia na amedumu kuwatumia, na Biblia inaweka wazi siku hizi za mwisho, siku hizi za mwisho atamwaga Roho, na huyo Roho wake atamwagwa katika makundi yote. Wazee watafanya nini? Wataota nini? Ndoto. Vijana maono, watoto watatabiri. Njozi, maono iko kwa vijana. Historia na mambo ya kale, uzoefu wa nyuma uko kwa wazee. Kwa hiyo bado Mungu atajifunua katika maono kwa vijana, na ndio maana hata leo tunasimama hapa tunasema I will go. Hello? I will go. Wakina mama wakivaa sare zao zimeandikwa I will go. Wanakwaya wakitunga nyimbo zao I will go. Ndio kauli mbiu ya kanisa kwa miaka 5 na miaka 10 iliyo mbele yetu. Lakini Mungu aliliongoza kanisa katika njozi hiyo kupitia nani? Ni vijana wadogo wawili ambao kwa umri wao walikuwa ni mabalozi. Ni mabalozi kabisa kwa umri wao, ambao leo kanisani twawadharau. Leo hatuna mpango wa kuwapa kazi kanisani. Katika historia ya uongozi wa idara ya vijana, nimekutana na makanisa mawili tu yaliyowapatia vijana wadogo wa miaka 19 na 18 kuwa wazee wa kanisa. Katikati ya wazee wazito kabisa ni hao wachache. Makanisa mawili tu. Wengi wanasema huyo bado ni mtoto. Njozi ya I will go iliyonunuliwa na kanisa la ulimwengu kama maongozi ya Roho Mtakatifu, hii I will go, nitakwenda, ni mavuvio ya vijana wawili wadogo.
Kama vile idara ya huduma za vijana ilivyoanzishwa kama matokeo ya njozi ya watu wangapi? Nyie mnaohitimu ni nani na nani? Hari na nani? Na wale. Na walianza kwa ajili ya maombi, na leo tunawahitimisha ninyi kama Master Guide. Viongozi wenzenu walianza kama Master Comrade, wamekwenda. Kwa nini Master Guide? Wao ndio wanawafundisha watoto, ni maexpert wa kufundisha watoto, na hawa wamepitia uzoefu huo, leo tunawahitimisha. Ni rasilimali ya kanisa. Hakuna mahali pengine utakapojifunza kozi ya kuwa mzee wa kanisa, haipo. Hakuna kozi ya kuwa mkuu wa huduma, haipo. Hakuna kozi ya kuwa mkurugenzi wa uwakili, haipo. Hakuna kozi ya kuendesha baraza la kanisa, hakuna. Kozi zote za uongozi katika kanisa la Waadventista wa Sabato zinafundishwa katika idara ya huduma za vijana. Haleluya! Na ndipo anajifunza namna ya kuendesha vikao, namna ya kufanya, namna ya kutambua tabia za ukuaji wa kila mmoja tangu utoto mpaka uzee. Hawa sita wanaohitimu leo ni wawakilishi wa wengi walioshahitimu na wengine watakaohitimu. Kwa nini wamehitimu? Wamekubali kutoa maisha yao. Ahadi ya idara ya huduma za vijana na marekebisho kidogo, lakini iko bayana siku zote, inasema kimpenda Bwana Yesu na ahidi kuchukua sehemu ya juu katika chama cha vijana wa Kiadventista, kufanya yote niwezayo kuwasaidia wengine na kuimaliza kazi ya Injili ulimwenguni. Na ahidi kuchukua sehemu ya juu, an active part. Wanajitoa kuchukua sehemu ya juu na nafasi ya juu katika chama, amini, katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Watafanya hivyo na watatumika, na kutumika kwao ni kwa ajili ya ubora. Kumbuka, hawalipwi hata senti. Ni kwa sababu ya ule moto unaotusukuma, kwamba moto unasemaje? Kwa maana nini? Wote naomba tuseme moto, wote waliohitimu na wengine wote, moto. Sauti haitoshi, moto. Sauti haitoshi, moto. Upendo huo unawafanya wadumu kukufundishia watoto wako, kukaa porini na watoto hao, kuwasaidia katika shule ya Sabato, kuwasaidia katika changamoto mbalimbali, kwa sababu upendo wa Kristo umegusa mioyo yao. Nasi tunapotumika katika idara hii, tunatumika kwa makusudi maalum, na makusudi hayo ni kwa ajili ya wokovu wangu na wokovu wa wengine. Kwa sababu kusudi linasema ujumbe wa marejeo uhubiriwe ulimwenguni kote katika kizazi, na tutadumu kuhubiri. Baada ya kuyasema hayo, ninaliomba kanisa, ninyi mnaoshuhudia, wakati mwingine mnaweza mkasema ni wale wanaojifunza magwaride gwaride, kucheza cheza na watoto. Samahani sana, hawa ni mkono msaidizi wa Mungu katika malezi na makuzi ya Injili katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Baada ya kusema hayo, nipende kusema kwamba niwaombe sasa wale wahitimu na wale wanaokuja kuwasaidia sasa tuende kwenye zoezi. Wanaokuja kuwavua skafu na wahitimu ndio kikosi namba 2, si ndio? Kikosi namba 2 mguu sawa. Wanaokuja kuhitimu, amini kuwavua skafu, kulia, geuka kwa mwendo wa haraka mbele ya mwenzako, kufika na kuhoti mbele, tembea. We waache, wakikosea mimi niwashughulikie hapa hapa. Si anamuona wa mbele anatembeaje? Ndio maana nikasema anafika na kuoti. Naona yule wa kwanza amejua alichokifanya, wao wawili wamekosea au wamefanyaje? Haya, kwa ajili ya kuvua skafu, kwa ajili ya kuvua skafu, hatua moja mbele, songa, shika slide, chomoa slide, shika skafu juu, toa skafu, kunja skafu.
Haya, shika skafu mkono wa kushoto na slide mkono wa kushoto. Kushoto, geuka. Kwa wakati wenu, nenda maeneo yenu. Mbele, tembea. Naona hujui kuangalia mguu wa mtu wa mbele umeanzaje, alafu mnapishana. Unahama kabisa. Haya bwana, nenda nenda nenda. Nenda kabisa amanayo. Gwaride, hima. Haya bwana, mimi tegemea mnakaa nyuma tu hapa mnatulia. Basi bwana, mbarikiwe. Ninyi mnaokwenda kuhitimu, ninahitaji kuwapatia chaji. Na hii chaji isikilize na uielewe kwa makini. Wageuze wakae vizuri, wakae mahali panapofaa, manake wameenda huko ambako sikutaka, hapo hapo panawafaa. Chaji hii naenda kuwapatia ni muhimu sana. Naomba muisikilize kwa makini. Pasa wagawie chaji kila mtu mkononi. Naomba msikilize vizuri nikiwasomea chaji au agizo. Ni agizo muhimu sana, chukua na weka karatasi yako usome wakati ninakusomea chaji hii. Sikiliza vizuri. Nyie wengine sidhani kama kuna mtu ambaye afya yake sio nzuri sana kwamba anaweza kuanguka. Sioni, naona wote afya zenu ziko fiti. Mbarikiwe. Twende pamoja tu kwa zoezi hili mpaka mwisho. Haleluya. Au nani anasema nimemharibia siku yake? Sasa pasta na sisi ametuleta hapa. Furahia ujana wako. Haleluya. Saa yaja ambayo kusimama itakuwa kesi. Ninaomba mnisikilize. Kanisa la Adventista wa Sabato Tanzania Union Conference, idara ya huduma za vijana. Umefika wakati ambao unahitimu masomo yako katika darasa la kiongozi mkuu ulilokuwa unajifunza. Muda mfupi ujao, dakika chache zijazo, tunakwenda kukupatia pini pamoja na cheti kama matokeo ya kuhitimu masomo yako. Cheti pamoja na pini hii huwakilisha maadili ya kanisa la Waadventista wa Sabato kama yanavyofundishwa kupitia idara ya huduma za vijana. Ni mategemeo ya kanisa la Waadventista wa Sabato kwamba utaishi sawasawa na taaluma uliyoipata katika masomo hayo. Ikiwa kwa sababu yoyote ile utakata tamaa kuendelea kuvipiga vita vya imani pamoja na washiriki wenzako katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato, kitu ambacho hatukitamani kabisa, basi tunakusihi sana, pini na cheti hicho urudishe katika kanisa la Waadventista wa Sabato lililokutunuku pini pamoja na cheti hicho, au kanisa lolote la Waadventista wa Sabato litakalokuwa karibu na wewe. Naomba nisisitize hili. Ikiwa kwa namna moja au nyingine utaikana imani, tafadhali unisikilize, rudisha cheti hicho na pini hiyo uliyopewa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kama utakuwa umetoa pesa yako, kanisa husika litakurudishia pesa yako. Usibaki na pini wala cheti hicho, ni mali ya kanisa kisheria, na kanisa laweza kukushtaki au kuchukulia hatua yoyote ile kiserikali ikiwa utaikana imani na kubaki na hivyo vitu. Hata hivyo, ni ombi letu kuwa Bwana aendelee kukupigania, kusimama imara, kuitetea imani yako hadi hapo Yesu atakapokuja na kutuchukua na kutupatia cheti na pini au tuzo ya ushindi ile isiyoharibika, yaani uzima wa milele Ulio tumaini la baraka kwa kila mmoja wetu. Amina. Ikiwa hilo ndilo kusudio lako pia, basi fuatana pamoja nami katika kukariri maneno yafuatayo. Ninakushukuru Mungu wangu. Sauti sisikii au kama mmeahirisha zoezi. Ninakushukuru Mungu wangu uliyeniwezesha kufikia hatua hii muhimu ya kuhitimu masomo yangu. Natambua hakika ya kuwa mafanikio haya ni kwa ajili ya uwezo wako. Ninakusihi Mungu wangu, taaluma hii ulionipatia uniwezeshe niitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa nguvu zako ukaniwezeshe kuwavuta wengine na kuwaleta kwako. Nipiganie na kunisimamisha imara katika imani hadi siku ile ujapo nitakapouona uso wako na kukaribishwa katika ufalme wako. Ee Mungu wangu. Sore. Inua mkono wa kulia juu. Ee Mungu wangu. Master Guide wahitimu wanaokwenda kutoa scarf, amini kuwavisha scarf kwa wakati wenu.
Stop. Stop.
Wewe unawapeleka wapi? Wanatakiwa wapite mbele, sio nyuma. Wanakaa mbele yao, sio nyuma yao. Hatua moja mbele, songa. Haya, shika slide. Amini, chomoa scarf yote. Kwa scarf. Haya, chomoa slide. Scroll tayari kwa ajili ya kuvisha. Haya, scarf juu. Visha. Visheni zikae vizuri. Asante. Wape mkono, mpe mkono, mpe mkono, msalimiane, mpe mkono, mpe mkono, pongezi. Haya, haya, barikiwa. Asante. Haya, ondokeni. Mnaondokaje?
Master Guide mbili
Naomba mwachukulie nani agizo zao hizo, chukueni maagizo yao hayo. Haya, ondokeni sasa.
Master Guide mbili tu, hatua moja nyuma, stop. Pia geuka. Tembea.
Asante, kaeni vile mlivyokuwa awali, watawachanganya hapo. Kinachochanganya huwa ni amri.
Amri kumbe zinachanganya. Zoezi linalofuata mbele yetu sasa ni kwa ajili ya kuwavisha pini zao, na kisha baada ya kuwavisha pini, mazoezi ambayo tutafanya kwa pamoja. Baada ya kuwavisha pini, tutawapatia vyeti, na baada ya kupatia vyeti, ombi la kuwaweka wakfu. Basi waita kwa kuwa wako sita tu hao wote, tawatwanga pini wote. Haleluya, haleluya. Hey, na wenyewe mmeshangilia eh? Haya, niitie jina mmoja baada ya mwingine.
Jina la kwanza Samson Matayo Moreli.
Mzee, tunaitika kwanza alafu tunakuja. Sawa mzee? Nimefurahi kuona na mzee huko. Barikiwe.
Jina la kwanza ni Samson Matayo Moreli.
Tika tu hata kwa Kiswahili kizuri. Njoo baba. Wewe huwezi
Tuka saluti.
Eh? Mzee. Barikiwa. Bega lifukie na urefu. Huyu mzee ana miaka 59, nafurahi kumuhitimisha leo. Haleluya. Alafu wewe kijana umekaa hapo unasema mimi ni mzee. Baba, binti mmoja ana miaka 22, 23, amezaa watoto watatu wanne, anajiita ni mzee. Aibu ikukamata.
Tuka saluti tena.
Mheshimiwa mwisho. Umeitikia mzee? Ita ita.
Jina la pili ni Samson Isaac Ngasa.
Yes, sir.
Okay, barikiwa. Sawa. Ita jina lingine.
Jina la tatu ni Teresa Angumbwike.
Teresa, barikiwa. Asante. Sawa. Niitie jina
Jina la nne ni Zawadi Magoma Mbula.
lingine. Sawa. Barikiwa. Safi Zawadi, barikiwa sana.
Jina la tano ni John Agostino Munda.
Sawa. Barikiwa.
Jina la sita ni Matiko Masiko Weikwi.
Yes, sir.
Sawa.
Ni Matayo Moreli, Samson Isaac Ngasa. Jina la tatu Teresa Angumbwike. Jina la nne ni Zawadi Magoma Mbula. Jina la tano ni John Agostino Muda. Jina la sita ni Matiko Masiko Waigwi.
Nipende kutangaza hivi, hawa master guide wote sita waliohitimu wapande hapa mbele. Subiri, fuata mstari. Kama mnakata kulia, mnakata kushoto, haya mjiongoze mje. Pandia hapo hapo tu nakunja upande hapa. Hivyo. Mnaniangalia mimi, mnaniangalia huku, mnaangalia huku. Haya, sogea mpaka huku. Sogea. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kutangaza yafuatayo. Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa la Adventista wa Sabato ulimwenguni, leo hii majira haya ya mchana kuelekea jioni, natangaza kuwa hawa wote sita walioendelea kujifunza katika vipindi mbalimbali katika kozi ya kiongozi mkuu katika idara ya huduma za vijana wa Adventista wa Sabato, leo hii natangaza rasmi kwamba wamekuwa viongozi wakuu katika idara ya huduma za vijana wa Kiadventista ulimwenguni kote. Haleluya. Piga magoti tuombe. Unaweza kupiga magoti na mie pia. Tuombe. Baba Mtakatifu na Mungu mwenye enzi, ninakushukuru sana kwa sababu ya kanisa lako. Ninakushukuru kwa sababu ya maelekezo na mafunuo unayotoa katika kanisa lako. Ziko nyakati yaweza kuonekana ni duni, lakini Kristo unathibitisha kauli na uwezo wako kwa watu wako. Mbele ya kanisa lako majira haya ya jioni, ninawaweka hawa sita mikononi mwako, ambao kwa vipindi maalum, vipindi tofauti tofauti, wamekuwa wakijifunza elimu ya namna gani ya kutumika kwa ajili ya vijana wadogo katika kanisa lako. Wamepitia vipindi vigumu, lakini wamedumu kuwa wavumilivu mpaka leo wamehitimu na kutangazwa kuwa viongozi wakuu katika idara ya huduma za vijana. Mimi mtumishi wako nawaleta miguuni pako Yesu, kubali kuwapokea. Kwa namna pekee na kwa unyenyekevu ninawaweka mikononi mwako sasa, pia wakafurahie utumishi pamoja nawe.
Katikati ya kipindi hiki kigumu ambapo shetani anawatumia wengi kuvuruga kanisa lako, naomba ukawafanye mabalozi wa kutetea thamani na tunu za kanisa lako, ili Yesu kwa kufanya hivyo, mwishoni utakaporudi mara ya pili, wao pamoja na wale waliowaongoza Kristo wapate nafasi ya uzima wa milele. Asante sana kwa sababu wako wengine ambao wanatamani nao wafikie hatua hii kama wao. Kawabariki pia. Watakapowasaidia Yesu, waunganishe kwa pamoja ili wote wafikie malengo ya kuwa watumishi shambani mwako. Baba, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Jiletee watendakazi wengi, viongozi wengi, ili kazi yako isonge, vijana wako wathibitishwe na waandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Tunaposimama katika magoti yetu, bariki watu wako, bariki kanisa lako, bariki utume ulimwenguni kote, kwani tumeomba katika jina lako Yesu, amen. Basi Bwana na wabariki. Bwana wabariki. Asanteni. Sasa nyie ni master guide kama master guide wengine. Barikiwa sana. Asante sana.